Madhuva. Watu watatu wamethibitishwa kuuawa katika shambulizi linaloaminika kuwa ni la wanamgambo dhidi ya basi la kampuni ya Mombasa Raha ambalo lilikuwa safarini kuelekea mjini Lamu. Kamishna wa kaunti ya Lamu Irungu Macharia amethibitisha kisa hicho na kusema kuwa maafisa wa usalama wametumwa katika eneo la tukio kuwaandama wavamizi hao. Hatma ya abiria wengine waliokuwa katika basi hilo haijulikani. Shambulizi hilo lilitokea leo majira ya saa 6 mchana. Huyu hapa Jeffrey Mung'ou, mhariri wa kituo cha Redio Maisha, akimhoji kamishna huyo kwa njia ya simu.
Shambulio limetokea saa ngapi?
Area ya Nyongoro masaa saa 6. Na inashambuliwa kwa wale idadi ya wale wamekufa so far, wale tu ni watu watatu, halafu watatu wameumizwa.
Idadi ya Endelea.
That is the information we have as at now.
Unajua idadi kamili ya waliokuwa ndani ya basi lenyewe na baadhi kwamba wametorokea mwituni?
Saizi pengine kunaweza kuwa, lakini saizi ndio tunatafuta tafuta hiyo source tujue ni wangapi walikuwa ndani ya basi. Tuko kwa ground tunaangalia, tunajaribu kutafuta hiyo habari.
Swali la mwisho, kamishna, kwamba kuna operesheni zozote ambazo zinaendelea, vikosi vipi vinahusika?
Tumesema maofisa watu wote wa usalama, all security agencies have been mobilized na wako huku msituni, tunajaribu kusaka watu pahali wako, tuone kama tunaweza pata hao washambulizi.
Na mtazamaji, ni shambulizi linaloaminika kutokea mwendo wa saa 6 Alhamisi ya leo. Na wahudumu wa mabasi ya kampuni ya Simba Coach wamesema kuwa basi lao lililokuwa katika msafara wa mabasi pamoja na basi la kampuni ya Mombasa Raha pia limevamiwa katika shambulizi hilo la wanamgambo, na kusema kuwa kondakta wa basi hilo aliuawa. Idadi ya abiria wasiojulikana pia wanahofiwa kuuawa. Hebu tuwasikilize.
Briefly nimesikia ya kwamba kuna gari yetu ya Simba Coach ambao imevamiwa na majangili na wamesimamishwa, na kwa bahati mbaya mzuri wamemuua taniboi wetu, mfanyaji kazi wetu mmoja, na baadhi ya abiria wameuawa, lakini hatujui ni wangapi. Anaitwa Tyson, ndio babake, siwezi mjua. Sisi tumepata brief kwamba gari zimevamiwa tu. Baadaye tumepata simu kutoka kwa dereva wetu kwamba wao wamevamiwa na bahati mbaya tanboy wetu ameuawa na baadhi ya abiria wameuawa, lakini hatukujua abiria waliouawa ni wangapi. Na gari nyingine ambayo imevamiwa ni Mombasa Raha, na hatujui Mombasa Raha sasa waliouawa ni wangapi ama wametokea vipi katika Mombasa Raha. Lakini kwa ufupi magari ya Lamu yamevamiwa. Gari liliondoka hapa Mombasa saa 12:30 asubuhi. Gari kwa kawaida zinaenda na escort.
Lakini vile dereva anaeleza ni kwamba ile gari waliposhukishwa, wameshukisha abiria wote chini. Walipowekwa chini pale, wale jamaa akawa wanaambia watu wapige Kiislamu. Sasa anayeshindwa anampiga risasi. Lakini sasa dereva anamuuliza ilikuwaje, akasema yeye wote walikuwa wameinama chini, kwa hivyo hakuweza kufanya nini? Hakuweza kujua ni wangapi. Lakini kuna mfanyikazi wetu mmoja aitwa Tyson, wakampiga risasi. Wao ndio wamemjua huyo. Hao wengine wajui. Lakini kuna watu, baadhi ya watu wameuawa, lakini wameua sana sana wanaume.